Imetimia saa 12:30 Afrika Mashariki, sawa na 11:30 Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Caro Robi.
Jioni njema popote ulipo, mimi ni Roncliffe Odit.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Serikali ya Kenya yaunda kamati maalum kujaribu kutatua mzozo baina yake na Somalia baada ya mahusiano ya nchi hizo mbili kudorora.
Kenya siyo nchi ya kwanza kuwa na uhusiano kama huu na jimbo la Somaliland. Kwa mfano nchi jirani ya Ethiopia hata ina uwakilishi wa kidiplomasia katika jimbo hili lililojitenga. Na sasa kwa sababu kumekuwa na hali ya sintofahamu katika hizi nchi mbili, ukiwa na jambo lolote dogo litafanya jambo kubwa.
Kiongozi wa Boko Haram adai wanamgambo wake ndio waliowateka nyara mamia ya watoto katika jimbo la Katsina nchini Nigeria.
Mgombea urais wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine afika mbele ya tume ya uchaguzi kujibu tuhuma za kukosa kufuatilia itifaki za kuzuia korona kwenye kampeni zake.
They promised us that they are going to engage the police. But again, these are the same promises that the Electoral Commission has been giving us, but not coming clean to them.
Na sasa ni rasmi kuwa Joe Biden ndiye rais ajaye wa Marekani baada ya wajumbe maalum kumthibitisha kama rais wa Marekani.
Viwanjani, Wolverhampton kupepetana na Chelsea leo usiku, ligi kuu ya soka ya England. Sikiliza makala ya michezo na wachezaji. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya juu ya upungufu mkubwa wa fedha kwa mipango yake ya kuhakikisha kuwa chanjo, vipimo na matibabu dhidi ya virusi vya korona vinapatikana kwa nchi zote. Afisa mwandamizi wa WHO Bruce Aylward amesema kuwa uhaba huo umekuwa kama kizingiti katika juhudi za kutoa ulimwengu kutoka kwa janga hilo haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, shirika la WHO linataka nchi zote ziunganishe rasilimali ili kuhakikisha kuwa kila mtu anapata ufikiaji mzuri wa teknolojia ya matibabu. Lakini mataifa tajiri yamejikita katika kununua dozi za chanjo kwa watu wao wenyewe. Kundi la wapiganaji wa Kiislamu la Boko Haram limedai kuhusika na utekaji nyara ya mamia ya wanafunzi wa shule ya msingi huko kaskazini mwa Nigeria. Jambo hilo linaonyesha kuzua utata kwamba huenda kundi hilo wameongeza udhibiti katika eneo hilo. Taarifa ya Mayeni James inawasilishwa na Shadrack Mwansasu.
Katika ujumbe wa sauti takribani dakika 4, kiongozi wa kundi la Boko Haram Abubakari Shekau amesema kuwa shambulio hilo lilikuwa linapinga elimu ya Magharibi. Hata hivyo, miongoni mwa watoto ambao hawajulikani walipo mpaka sasa ni wale wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 10. Lakini gavana wa jimbo la Katsina amesema kuwa wavulana 333 bado hawajulikani waliko, lakini kwa sasa wako kwenye mazungumzo ya kuwaokoa wanafunzi. Shambulio hilo lipo katika jimbo ambalo anatokea Rais Buhari, linafuatia ukosoaji mkali wa rekodi ya serikali juu ya usalama nchini humo. Hadi kufikia sasa haijawa wazi ikiwa vikundi vya uhalifu vilikuwa na uhusiano dhidi ya Boko Haram, lakini kundi la Ansaru ambalo lina uhusiano na kundi la Al-Qaeda linasadikiwa kufanya operesheni zake katika jimbo hilo. Kundi la Boko Haram limekuwa likifanya uasi mkali tangu mwaka 2009 ambapo wengi wao wakiwa wamejikita kaskazini mashariki mwa Nigeria, jambo linalopelekea maelfu ya watu kufariki dunia na mamilioni ya watu kuachwa bila makao.
Taifa la Kenya limesema kuwa linafanya kazi ya kurekebisha uhusiano kati yake na Somalia baada ya serikali ya Mogadishu kusema kuwa imesitisha uhusiano wa kidiplomasia juu ya kile kilichokiita vitendo vya mara kwa mara vya kuingiliwa kisiasa. Lakini katika hatua ambayo inaweza kuikasirisha serikali ya Somalia, Kenya inasema kuwa inapanga kufungua ubalozi wake mwaka ujao katika mji mkuu wa jimbo lililojitangaza la Somaliland. Hata hivyo, mwezi uliopita mamlaka Mogadishu ilituhumu taifa la Kenya kwa kuingilia mchakato wa uchaguzi katika eneo la Jubaland. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mahakama Kuu ya Uhalifu wa Kimataifa ya ICC imeombwa kuendelea na uchunguzi wake juu ya matibabu ya Uchina kwa watu wa kabila la Uighur. Mahakama hiyo iliamua siku ya Jumatatu kwamba haiwezi kufuata madai ya ukiukwaji na zilizofanywa na maafisa wa Uchina, sababu makosa hayo yalifanywa Uchina ambapo mahakama hiyo haina mamlaka. Hata hivyo, Uchina inatuhumiwa kutekeleza uhalifu dhidi ya binadamu kwa watu wa Kiislamu wa Uighur huko Xinjiang na kulazimisha watu kufanya kazi katika makampuni ya kutengeneza nguo nchini.
Humo. Lakini msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Uchina Wang Wenbin amekataa pendekezo hilo akisema kuwa wafanyikazi wote wanatendewa haki.
中国公民按照劳动法
Raia wa Uchina wanasaini mikataba ya kazi na kupokea malipo sawa kutoka kwa waajiri wao kwa msingi ya usawa, hiari, mashauriano na makubaliano kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja na sheria za kazi na sheria ya mkataba wa kazi na vilevile kanuni za kuitawala.
在平等自愿、用人 单位签订协商 一致的原 则基 础上，单 位签订 协商 一致的原 则基础上，与动或 许强行报根本不存 在某 些别有用心的人所称的强迫劳动的情况。
Hakuna kitu kama kulazimishwa kufanya kazi kama inavyoelezwa na watu wengine wenye nia mbaya.
Na hatimaye ni kwamba wanaharakati wa shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch wanasema kuwa mamlaka za Saudia zinayoshikilia mamia ya wahamiaji, wengi wao wakiwa wanatoka nchini Ethiopia, wakiwa katika hali mbaya na kwamba huenda wamepigwa. Makundi ya kampeni kuhusiana na maswala ya haki za binadamu yanasema kuwa kuna taarifa za kwamba watu watatu wameuawa huko mjini Riyadh ambako inadaiwa wanawake walikuwa kwenye mikusanyiko mikubwa na vyumba vidogo na zikabomolewa pia. Wengi wa wahamiaji hao waliokamatwa ni kutokana na kukosa vibali. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Msikilizaji, unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio Free Africa nchini Tanzania, Nile FM nchini Uganda na Mwenede FM huko Taita Taveta, Kenya. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com au kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia unaweza kutuachia maoni yako na nambari yako ya simu. Tukipata nafasi, bila shaka tutakupigia simu. Hii leo uko nami Caro Robi na mwenzangu ni Roncliffe Odit.
Hali yako imekuwaje?
Unavyofanya si vizuri mwenzangu, lakini yaani uanze tayari na kufanya hivyo. Karibu.
Asante. Tuanzie nchini Kenya ambapo serikali imeunda kamati maalum kujaribu kutatua mzozo baina yake na Somalia baada ya mahusiano ya nchi hizo mbili kudorora. Hatua hii ya Kenya inakuja baada ya serikali ya Somalia kutangaza leo kuwa imesitisha uhusiano wake wa kidiplomasia. Somalia imewaita nyumbani wanadiplomasia wake wote kutoka Nairobi na kuwapatia wanadiplomasia wa Kenya muda wa siku 7 kuondoka nchini humo. Robert Kiptoo anaripoti kutoka Nairobi.
Waziri wa habari wa Somalia Osman Abubakar Dube amewaambia waandishi wa habari mjini Mogadishu kuwa maafisa wa ubalozi wa Somalia mjini Nairobi wameamriwa kurejea nyumbani. Waziri huyo amesema serikali ya Somalia inaamini kuwa watu wa Kenya ni watu wanaopenda amani na ambao wanataka kuishi kwa amani na jamii zote katika kanda hii. Lakini utawala wa sasa wa Kenya unaoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta unajaribu kutenganisha na kusambaratisha mahusiano ya mataifa haya mawili. Amesema uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta wa kufanya mashauriano na kiongozi wa eneo lililojitangazia uhuru wake la Somaliland katika ikulu ya Nairobi inahujumu mahusiano yao. Aidha, amesema kuwa uamuzi huo unakiuka na kuhujumu uhuru wa taifa la Somalia. Siku ya Jumatatu, Rais Kenyatta alifanya mashauriano na kiongozi wa Somaliland Muse Abdi Bihi. Serikali ya Somalia imedai kuwa eneo hilo la Somaliland ni himaya yake. Mahusiano kati ya Kenya na Somalia yamekuwa yakiendelea kusambaratika katika miaka ya hivi karibuni. Wiki chache zilizopita, serikali ya Somalia ilimtimua balozi wa Kenya mjini Mogadishu kwa tuhuma za kuingilia kati siasa za ndani za taifa hilo. Hata hivyo, serikali ya Kenya imekanusha madai ya kuingilia kati siasa za ndani na masuala ya kisiasa nchini Somalia. Kenya imehusika pakubwa katika vita dhidi ya wapiganaji wa Al-Shabab. Wanajeshi wa Kenya kwa sasa wanahudumu nchini Somalia chini ya kikosi cha pamoja cha Muungano wa Afrika. Mapema mwezi huu, waziri huyo wa habari aliishtumu Kenya kwa kupanga njama ya kuhujumu utawala wa taifa hilo kwa kuwaondoa wanajeshi wake kutoka maeneo ya kusini mwa nchi hiyo, hali iliyosababisha vijiji kadhaa kutekwa na wapiganaji wa Al-Shabab. Mei mwaka huu, serikali ya Somalia pia ilipiga marufuku ndege zote zinazosafirisha miraa, hatua ambayo ilisababisha hasara ya mamilioni ya madola kwa wakulima wa zao hilo nchini Kenya. Utawala wa Mogadishu ulisema kuwa uamuzi huo ulichukuliwa ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Maafisa wa afya nchini Somalia walisema kuwa utafunaji wa zao hilo huenda ukachochea maambukizi zaidi kwa sababu wanaoitumia uketi pamoja, mbali na kuwa miraa huvunwa kwa mikono na hivyo uwezekano mkubwa wa maambukizi ya virusi hivyo.
Nam ni ripoti yake Robert Kiptoo. Lakini nini chimbuko la mzozo huu wa Somalia na Kenya, na hii ina athari gani kwa mustakabali wa Afrika Mashariki? Ili kupata picha pana ya mzozo huu, awali nimezungumza na Dr. Hassan Khannenje, mkurugenzi wa taasisi ya kimataifa utafiti wa mizozo ya HORN.
Kumekuwa na hali ambayo haijakuwa nzuri kati ya nchi hizi mbili, Kenya na Somalia, lakini mzozo wa sasa hivi imesababishwa na madai ya kwamba Kenya imeingilia mambo ya ndani ya Somalia. Somalia imesema hivyo kwa sababu yasema ya kwamba hatua ya Kenya kukutana na rais wa jimbo la Somaliland ni sawa na kumtambua yeye kinyume cha desturi za kidiplomasia za kimataifa za nchi huru, na si tu Afrika lakini dunia mzima.
Haya madai kutoka Somalia hayajaanza leo, yamekuwa yakifukuta kwa muda sasa, kwamba Kenya inaingilia masuala ya kisiasa ya Somalia. Unadhani madai haya yana mashiko kwa kiasi fulani?
Kwa miaka kama miwili mitatu hivi haya madai yamekuwa, lakini tunapaswa kujua tatizo kulingana na haya madai ni kwamba Kenya siyo nchi ya kwanza kuwa na uhusiano kama huu na jimbo la Somaliland. Kwa mfano nchi jirani ya Ethiopia hata ina uwakilishi wa kidiplomasia katika jimbo hili lililojitenga. Na sasa nadhani ni kwamba kwa sababu kumekuwa na hali ya sintofahamu katika hizi nchi mbili, sasa kukiwa na jambo lolote dogo litafanya jambo kubwa.
Kuna wale ambao wanahisi pengine rais wa Somalia Farmajo anatumia Kenya kama kisingizio cha kukwepa joto linalomkabili kuelekea uchaguzi mkuu mapema mwakani. Hili linaweza kuwa lina ukweli ndani yake?
Kwa maoni yangu, sababu kamili ya kuvunja uhusiano na Kenya ni kuhusu uchaguzi unaotarajiwa mwakani. Rais wa sasa hivi wa Somalia angependa sana kurudi mamlakani, na tuhuma dhidi ya Kenya yamfanya imarike na aongeze umaarufu wake kisiasa nchini Somalia, japokuwa hili jambo la tishia usalama katika Kenya na Somalia na katika eneo lote la pembe ya Afrika.
Kenya imejibu haya madai ambayo imetolewa na Somalia dhidi yake, na majibu yake kama yametolewa yanaonekana kuelekea zaidi katika upande wa diplomasia ama upande wa kukwaruzana, kuonesha nani mwenye nguvu zaidi apishwe.
Kenya kwanza imekana haya madai ya Somalia, na vile tuwatizama tuwaona kwamba Kenya ingependa kuwe na uhusiano wa karibu na Somalia kwa sababu ni jirani, na kulingana na mimi suluhisho ni Somalia kulegeza msimamo wake mkali, lakini mataifa yote mawili yatafute njia mwafaka za kupunguza hali ya sintofahamu na uhasama inayojiri sasa hivi.
Nini hatma ya jeshi la Kenya nchini Somalia ambalo lilitumwa kwenda kupambana na makundi ya waasi hususan kundi la waasi la Al-Shabaab?
Wanajeshi wa Kenya wako katika muungano wa AMISOM ambalo ni jeshi la Kiafrika la kimataifa la Kiafrika, na kazi yao yatarajiwa kuisha mwakani. Sasa hali ya kidiplomasia sasa hivi sidhani kama ina uhusiano wowote na kutoka kwa wanajeshi wa Kenya. Wanajeshi wa Kenya wataondoka wakati ule AMISOM itakuwa imeondoka Somalia, na kulingana na kalenda iliyopo ni mwaka kesho.
Msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna akijibu shutuma hizo nzito kutoka Somalia, nikimnukuu hapa, anasema kwamba Kenya imekuwa wakarimu mno kwa kuweza kuwahifadhi zaidi ya Wasomali 200,000 wanaoishi katika kambi za wakimbizi. Tutarajie kuona pengine Kenya nayo pia ikijibu tuhuma hizo kwa kuwatuma wakimbizi kurejea Somalia, na hii itakuwa na athari gani kwa Wasomali wanaoishi huko na hata Wakenya wengine wa kawaida ambao wako Somalia?
Kenya yaweza kutumia huo, lakini itakuwa inaenda kinyume na sheria za kimataifa kuhusu wakimbizi. Na sasa yale tunatarajia ni kwamba Kenya itatafuta njia tofauti, labda kupitia Jumuiya la Afrika Mashariki ama kutumia African Union kujaribu kupata suluhisho. Lakini kuwafukuza kwa mfano wakimbizi itakuwa na athari nyingi za kiusalama, itakuwa na athari nyingi sana kiuchumi katika zile sehemu wanazoenda, na itakuwa kusema kweli ni kinyume na sheria fulani za kimataifa ambazo Kenya yenyewe ni moja wa wale wenye walitia sahihi.
Ziara ya Muse Bihi Abdi ambaye ni rais wa jimbo la Somaliland inatajwa kwamba pengine ndio imeleta huu mkwaruzano hivi punde, lakini kumekuwa pia kuna majimbo mengine ambayo yanaonekana pengine kuwa na uhusiano mzuri na serikali ya Kenya kama Puntland na Jubaland. Hii mikwaruzano inaweka wapi pia majimbo mengine ya Somalia?
Tofauti iliyopo na jimbo la Jubaland na Puntland ni kwamba Somaliland ni jimbo ambalo lilijitenga karibu miaka 30 sasa hivi, na limeweza kuwa na uhusiano na nchi kadhaa, si Afrika na hata nje. Na sasa ni tisho kubwa sana kwa serikali ya Mogadishu wao kuona ya kwamba labda Somaliland wanaweza kuwa na uhusiano na nchi huru zingine, kwa sababu wanahofia ni kwamba siku moja watakuja wajiite ni taifa huru. Hiyo ni tofauti kwa sababu Jubaland na Puntland wao hawajasema kabisa wao ni taifa huru ukilinganisha na Somaliland. Nadhani hapo ndio kuna changamoto, na hapo ndio labda serikali ya Somalia imeona Basi hapa hivi si vizuri. Kenya si nchi ya kwanza kuwa na uhusiano na Somaliland, hata nchi jirani ya Ethiopia pia ina uhusiano huo huo, lakini kwa sababu ya hali ya uhasama wenye umeendelea kati ya hizi nchi hizi mbili, nadhani jambo hili labda wameona walitumie pia kisiasa la wafanye wakuwe maarufu, lakini kwa njia zingine litawasaidia labda kidiplomasia na marafiki zao zile nchi zingine. Lakini kulingana na eneo hili la pembe la Afrika, itakuwa heri sana kama hizi nchi mbili zinaweza tafuta njia mwafaka, waweze kuzungumza, waweze kuelewana, ndiposa hata kuwe na usalama nchini Somalia, ndiposa kuwe na uchaguzi huru mwakani nchini Somalia.
Naam.
Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu jioni hii, serikali ya Kenya imeunda kamati maalum kujaribu kutatua mzozo baina yake na Somalia baada ya mahusiano ya nchi hizo mbili kudorora. Na baadaye hivi punde,
They promised us that they are going to engage the police. But again, these are the same promises that the Electoral Commission has been giving us, but not coming clean to them.
mgombea urais wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine amefika mbele ya tume ya uchaguzi nchini humo kujibu tuhuma za kukosa kufuata itifaki za kuzuia korona wakati wa kampeni zake.
Kumbuka msikilizaji, unaweza kuyafuatilia matangazo haya mubashara kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na vilevile kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Tukielekea Uganda sasa, Nigeria, kundi la wapiganaji wa Boko Haram limedai kuhusika na utekaji nyara wa mamia ya wanafunzi wa shule huko kaskazini mwa Nigeria. Mamlaka za kiserikali kaskazini magharibi mwa nchi hiyo zinasema kuwa kwa sasa wapo katika mazungumzo na kundi hilo la watekaji kwa ajili ya usalama wa watoto hao waliotekwa siku ya Ijumaa usiku. Taarifa ya Mayeni Jones kutoka Nigeria inawasilishwa na Leonard Mubali.
Nipo nje kwenye kuta za majengo ambayo hayajaezekwa hapa Kankara. Lugha Bero anamhudumia mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 2. Mwanaye mwingine wa kike anamsaidia kuandaa chakula. Lakini familia hii ipo kwenye majonzi makubwa kufuatia mtoto wao mwenye umri wa miaka 14 ambaye ni mmoja wa watoto waliotekwa na kundi la Boko Haram. Lugaya na mumewe Bero, kijana wao anayeitwa Umaru hayupo. Inasikitisha sana. Anasumbuliwa na maradhi ya athma na alikuwa anaumwa siku chache tu kabla ya kutekwa kwake.
Gaskiya ban iya bacci. Saboda duk lokacin da na tuna halin da ni in na yi bacci shi a wane hali yake ciki, ba zan iya yin bacci ba.
Kusema ukweli, siwezi kulala. Kila ninapotaka kulala nikikumbuka mwanangu kwamba sijui yupo wapi na ana hali gani, usingizi unakatika.
Abinci ma ba zan iya ci ba saboda na san shi ma bai ci ba.
Hata chakula siwezi kula. Kila siku nina wasiwasi kwamba ana hali gani.
Kullum ina tunanin a wane hali yake ciki. Babban buri na yau in gan shi ya dawo cikin gidan nan cikin 'yan uwan shi.
Maombi yangu ni kwamba arejee nyumbani salama.
Hata hivyo, alipoulizwa kama aliwahi kufikiria kisa kama hiki kingeikumba familia yake, majibu yake ilikuwa ni kwamba hapana, sijawahi kufikiria namna hiyo, sijawahi fikiria namna hiyo.
No, I never think of that. I never think of that.
Na kweli tukio hilo limenivuruga mno. Katika nyumba nyingine ambapo ni mwendo mfupi tu kwa gari ili kupafikia, ni nyumbani kwa mtoto aliyeweza kutoroka kutoka mikononi mwa watekaji hao wa Boko Haram. Umaru mwenye miaka 17 amelala kitandani na akiwa ametundikiwa dripu ya dawa. Ana maradhi ya selimundu. Kutekwa kwake na mamia ya watoto wenzake kuliwafanya kutembea kwa miguu umbali mrefu usiku kucha. Wengine walikuwa watoto wadogo zaidi kama miaka 10 hivi. Mtoto Usama anasema kuwa watekaji hao waliwaamrisha kukabidhi pesa zote walizokuwa nazo mifukoni na kwamba kama wasingelifanya hivyo wangewaua.
They then said, "Where is the girls?" They gather us in one place. They are shooting gun off, pass, pass.
Walituuliza wasichana wako wapi, wakatukusanya kwenye eneo moja, huku wakiwa wanapiga risasi ovyo hewani.
They are beating us with cane. And they said if they catch anyone with the intention of runaway, they will kill him.
Walikuwa wanatupiga kwa fimbo, huku wakitutisha kwamba tukimkamata mtu anataka kutoroka tutamuua.
Then they said us to sit down. When we sit down, then they shoot the gun off.
Walituelekeza kukaa chini, na kila tulipokuwa tunakaa chini wakawa wanafyatua risasi huku wakisema Allahu Akbar.
They said, "Allahu Akbar." Then they said us to sit down. They shoot the gun off. They said, "Allahu Akbar."
Mtu mmoja kati ya watekaji alimwambia Usama kuwa shule jirani ambayo ni shule ya wasichana ndiyo inayofuata kutekwa. Hali ya wasiwasi inazidi kutanda kutokana na utekaji nchini Nigeria. Mamlaka za Nigeria zinasema kwamba wanafanya kila linalowezekana ili kuwarejesha wanafunzi hao kwa familia zao, lakini jambo ambalo halipo wazi hadi sasa ni kwa namna gani watasitisha matukio haya ya utekaji yanayotekelezwa na makundi ya Boko Haram. Leonard Mubali, BBC.
Mubali akihitimisha taarifa hiyo ya Mayeni Jones kutoka Nigeria. Joe Biden sasa amethibitishwa rasmi kama rais mteule wa Marekani baada ya wajumbe maalum kumuidhinisha rasmi kwa kura 306.
Akihutubia taifa muda mfupi tu baada ya kutangazwa kwa ushindi huo, Biden amesema kuwa demokrasia ya Marekani imesukumwa na kujaribiwa, lakini imedhihirisha kuwa ni jasiri, ya kweli na thabiti. Biden aliyekuwa akizungumza nyumbani kwake katika jimbo la Delaware anasema matokeo hayo yanathibitisha kile alichokitaja kama ubora wa demokrasia ya Marekani, na akawashukuru wafuasi pamoja na viongozi wa chama cha Republican waliotambua ushindi wake.
I'm pleased, but not surprised, by the number of my former Republican colleagues in the Senate who have acknowledged already the results of the Electoral College.
Nimefurahishwa sana lakini si kushangazwa na idadi kubwa ya maseneta wenzangu wa Republican ambao wamekubali na kuutambua ushindi wangu.
I thank and I'm convinced we can work together for the good of the nation on many subjects.
Nawashukuru sana na nina uhakika kwamba tutafanya kazi pamoja katika nyanja mbalimbali kwa manufaa ya watu wetu na taifa letu.
I thank and I'm convinced we can work together for the good of the nation on many subjects.
Hiyo ndiyo kazi tunayotarajiwa kufanya, kazi ambayo katiba yetu inatutarajia kufanya, na pia historia yetu inategemea tufanye hivyo.
That's the duty owed to the people, to our Constitution, to our history.
Katika kile kinachoonekana kama kugusia juhudi za Rais Donald Trump za kupinga ushindi wake, Biden amewashukuru wananchi wa kawaida kwa kile alichokitaja kama uamuzi wao wa kukataa kusukumwa na kunyanyaswa na Bwana Trump. Rais mteule Joe Biden anasema anatarajia kuwa matamshi ya uchochezi yaliyoshuhudiwa kuhusiana na uchaguzi huu hayatarudiwa tena.
It is my sincere hope we never again see anyone subjected to the kind of threats and abuse we saw in this election.
Ni matumaini yangu kwamba kamwe hatutashuhudia kiasi cha vitisho na matusi ambayo tumeona wakati wa uchaguzi huu.
It's simply unconscionable. We owe these public servants a debt of gratitude.
Hii kimsingi haikubaliki hata kidogo. Tunawashukuru sana watumishi wa serikali.
They didn't seek the spotlight.
Japo hawakutaka kuonekana, lakini demokrasia yetu imesimama wima na imara kwa ajili ya jitihada zao.
You know, our democracy survived because of them. It's proof, once more, that it's everyday American infused with honor, character, and decency that is the heart of this nation.
Huu ni ushahidi tosha kwamba kila Marekani aliye na uzalendo na mwenye tabia na sifa nzuri, hiyo ndio nguzo ya taifa letu. Unajua, wakati uchaguzi huu, uadilifu wao ulienda sambamba na nguvu zao pamoja na utendaji kazi wao kwa bidii.
You know, this election, their integrity was matched by the integrity of our judicial system.
Na rais mteule Joe Biden huyo. B Nguyen ni mwakilishi wa chama cha Democrats katika jimbo la Georgia huko Marekani, na amekuwa akichunguza swala zima la madai ya udanganyifu katika uchaguzi huu uliopita. Anasema kesi iliyowasilishwa na Bwana Trump katika jimbo la Georgia ilikuwa na lengo la kuvuruga demokrasia tu.
We are elected to serve the people of Georgia, and it is our responsibility to do our research, and it is our responsibility to share the facts with the people in the state of Georgia, especially when there are attempts to overthrow our democracy and overthrow our election results here in the state of Georgia.
Tumechaguliwa kuwatumikia watu wa Georgia na wajibu wetu ni kufanya utafiti sisi wenyewe, na pia ni wajibu wetu kuwafahamisha watu wetu ukweli jinsi ulivyo na juhudi zilizofanywa kuyafanyia mapinduzi matokeo ya uchaguzi katika jimbo hili la Georgia.
Naam, nikigeukia sasa ukurasa wa Facebook kuangalia maoni ya wasikilizaji. Kesi ya Uhura akiwa Soroti, Uganda, anasema vyombo vya usalama vingejaribu kupekua misitu ya eneo la Katsina huko Nigeria ili kuwanusuru watoto hao zaidi ya 300 waliotekwa nyara na makundi ya waasi. Zondag Fanveda kutoka Kigoma, Tanzania, anasema Museveni aache kauli mbaya, akiacha madaraka nchi itaendelea kuongozwa tu na wengine. Na Isa Mrati akiwa Karen, Nairobi, anasema nyinyi Boko Haram mbona mnaonea dunia? Huku kwetu Somalia utasikia Shababu na huko Nigeria utasikia. Kwa hivyo mizozo sifa ndo ya Waafrika hiyo. Na Kipchiri Chemtai anasema anaziomba nchi mbili Kenya na Somalia wachane na tofauti zao. Yuko Sirari mpakani Tanzania na Kenya. Tukiangazia sasa swala la janga la korona, Kenya imeagiza dozi milioni 24 ya chanjo dhidi ya korona. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, serikali ya Kenya itatumia shilingi bilioni 10 sawa na dola milioni 89 kununua chanjo hiyo. Aidha, chanjo hiyo inatarajiwa kufikia asilimia 20 ya idadi jumla ya watu nchini humo. Rodo Odhiambo na maelezo zaidi.
Wizara ya Afya nchini Kenya iliwasilisha ombi lake kwa mpango wa ushirikiano wa chanjo duniani Gavi wiki iliyopita. Hii itawafikia asilimia 20 ya idadi ya watu nchini humo. Benki ya Dunia inakadiria kuwa Kenya kwa sasa ina zaidi ya watu milioni 52. Haijabainika ni chanjo ipi iliyoagizwa na Kenya. Katikati ya mwaka huu, Gavi ilisema kila dozi ya COVID-19 itagharimu dola 3 ya Marekani. Jopo kazi lililoundwa mwezi uliopita litatoa mwongozo kuhusu usambazaji wa chanjo. Walioorodheshwa kupewa chanjo ni wahudumu wa afya, wazee na wale walio na changamoto nyingine za kiafya. Gavi pia imetia saini mkataba na makampuni karibu 9 ya utengenezaji chanjo. Haya yanajiri baada ya watu zaidi ya 400 kupatikana na maambukizi ya COVID-19 katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Kwa jumla, Kenya imeripoti maambukizi zaidi ya 92,000 ya korona.
Naam, Roda Odhiambo huyo akitupatia tathmini kuhusiana na Kenya kuagiza chanjo ya korona. Matangazo haya unaweza vile vile kuyasikiza mubashara katika ukurasa wetu wa mtandao bbcswahili.com. Ukifika pale utapata vile vile taarifa hizi na nyingine nyingi, ikiwemo taarifa hii Robi, ambayo inafurahisha sana ya hawa mapacha waliolewa na mapacha.
Wanatafuta mapacha.
Eh?
Itakuwa ni nini?
Pacha wakuolewa na pacha.
Ufai Roni. Kwa mtandao mzima ukaona kutuja hapa kwa mapacha.
Unajua nimeangalia mimi kitu kimoja, wacha niseme kweli, mimi siwezi kuoa pacha.
Oh. Huwezi kuwa pacha. Kwa wewe unatoka pachani.
Watanichanganya.
Oh.
Utajipata unakwenda kwa huyu, unakwenda kwa huyu, alafu
Kwani watakuwa wanaishi nyumba moja?
au unaweza jipata tu umegongana na huyu.
Sasa kuosha kwa watu wazima. Au umekorofishana na huyu.
Unafikiri huyu ndio huyu. Huyu unakwenda kwa yule anakuchekea, unaona? Lakini kumbe ina raha yake.
Alafu ni mapacha wala kufanana shilingi kwa ya pili.
Huyu anakukorofisha mke wako, unakwenda pale kwa dadake anakuchekea, anakusemesha.
Kulwa na doto.
Unajifanya umekosea njia. Unalala huko huko.
Roni.
Taarifa hiyo kwa kina katika mtandao wetu bbcswahili.com, lakini sasa tuelekee viwanjani.
Naam, nianze na mechi za ligi kuu ya soka ya England inayoendelea leo usiku, ikiwa Wolverhampton ni mwenyeji wa Chelsea. Kiungo wa Wolves Joao Moutinho anatumikia adhabu ya kusimamishwa mechi moja baada ya kupokea kadi mbili za manjano timu yake ilipopata kipigo cha nyumbani dhidi ya Aston Villa weekend iliyopita. Kadhalika, Wolverhampton itakosa huduma za mshambuliaji wao Raul Jimenez anayeuguza majeraha. Upande wa Chelsea, Christian Pulisic yuko kwenye kikosi cha Chelsea cha siku baada ya kukosa mechi dhidi ya Everton weekend iliyopita kutokana na jeraha. Hakim Ziyech na Hudson Odoi bado wanauguza majeraha. Chelsea iko kwenye nafasi ya 5 na alama 22, nayo Wolverhampton iko kwenye nafasi ya 13 na alama 17. Wakati huo huo, timu ya Manchester City itakuwa nyumbani kuialika West Bromwich Albion mida ya saa 4 Afrika ya Kati, saa 5 Dar es Salaam, Nairobi na Kampala. Mshambuliaji wa Manchester City Sergio Kun Aguero ataangaliwa ikiwa afya yake iko sawa na kumruhusu kucheza baada ya kukosa dabi ya jiji la Manchester kutokana na ugonjwa. Eric Garcia bado hayuko na yuko tayari kukosa mechi za Krismasi kutokana na jeraha la misuli, wakati Alexander Zinchenko pia naye bado anauguza majeraha. Timu ya West Brom itakuwa tena bila huduma ya mlinzi Kyle Bartley kutokana na jeraha, na Matheus Pereira pia hayupo wakati anaendelea kutumikia marufuku ya mechi tatu. Manchester City inashika nafasi ya 11 na alama 19, huko West Brom ikiwa kwenye nafasi ya 19 na alama 6. Mechi nyingine zitapigwa kesho. Arsenal ni mwenyeji wa Southampton, Leeds kupepetana na Newcastle United, Leicester City kukipiga dhidi ya Everton na Fulham kumenyana na Brighton, huku timu ya Liverpool ikikabiliana na Tottenham. West Ham United itakuwa mwenyeji wa Crystal Palace, Aston Villa kuialika Burnley na Sheffield United kukipiga dhidi ya Manchester United. Mechi hizo zitapigwa siku ya Alhamis. Sasa ni tetesi za soka Ulaya na Paula Odek.
Winga wa Wales Gareth Bale mwenye umri wa miaka 31 anatarajiwa kufanya vyema Real Madrid msimu huu baada ya kuwa na Tottenham Hotspur kwa mkopo. Southampton wanapanga kumsajili kwa mkopo mchezaji wa safu ya kushoto na nyuma wa Manchester United Mwingereza Brandon Williams mwezi wa Januari. West Ham nayo inaweza kumsajili kiungo wa kati wa Lyon Brazil Marcelo mwenye umri wa miaka 33 kwa uhamisho bure msimu ujao. Kiungo wa kati wa Inter Milan Christian Eriksen mwenye umri wa miaka 28 hana mpango wa kurudi katika ligi ya Premier na hajakubali kuhamia PSG. Mlinzi wa Arsenal Mfaransa William Saliba mwenye umri wa miaka 19 yuko tayari kucheza kwingine kokote England kwa mkopo badala ya kurejea Ufaransa mwezi wa Januari. Na rais wa Juventus Andrea Agnelli anasema klabu hiyo inampatia ofa ya kurefusha mkataba mshambuliaji mwa Argentina Paulo Dybala baada ya kiungo huyo mwenye umri wa miaka 27 kudai hajapewa mkataba wowote.
Nikamilishe na mashindano ya CECAFA kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 17 inayopigwa mjini Rubavu, magharibi mwa Rwanda.
Leo ni siku ya mapumziko kabla ya mechi za kesho. Mechi ya kwanza itapigwa kati ya Kenya na Uganda. Ni mechi ya kwanza ya Uganda ambapo Kenya na Ethiopia tayari zilicheza mechi zake za kwanza zikiwa zote na alama moja katika kundi hilo baada ya kuridhika na sare ya kufungana mabao mawili wakati wa mechi ya ufunguzi. Mechi ya pili itakayopigwa kesho ni Djibouti dhidi ya mwenyeji Rwanda. Rwanda walipoteza mechi yao ya kwanza dhidi ya Serengeti Boys ya Tanzania kwa kutandikwa 3-1. Michezo leo, mimi ni Yves Bucyana.
BBC.
Hii ni Global Newsbeat. Jina langu ni Hamida Abubakar. Je, umewahi kufikiria kujifungua nyumbani kwako? Basi mwanamke mmoja nchini Uingereza ameamua kujifungua nyumbani kwake kwa hofu ya maambukizi ya virusi vya korona. Charlotte Murphy alijifungua mwanawe wa kiume kwa usaidizi wa muuguzi nyumbani kwake. Tazama video kwenye tovuti ya BBC.
She no like it, got on naughty, but she go chop am if you give her cucumber. Waka from Transamadi.
Polisi nchini Uganda imewakamata wanamuziki kutoka Nigeria Omah Lay na Tems kwa makosa ya kufanya tamasha linaloweka watu kwenye hatari ya kuambukizwa virusi vya korona. Wawili hao wameshtakiwa pamoja na raia wengine wanne wa Uganda. Wanatarajiwa kujua hatima yao hapo kesho Jumatano.
Put it in, put it in, put it in, no, no, no. She said till infinity, oh, infinity, infinity, oh, infinity, oh. She said make I put it.
BBC.
Mwanamke mmoja huko Byron Bay, Australia alifanikiwa kumwokoa mbwa wake ambaye alikuwa amepotea ndani ya bahari ya povu baada ya hali mbaya ya hewa ya mawimbi makali iliyopiga pwani ya mashariki ya nchi hiyo. Zaidi ya nyumba 2,000 katika miji hiyo zilikuwa zimekosa umeme. Tazama video kwenye tovuti ya BBC. Jesy Nelson amejiondoa katika kundi la muziki la Little Mix akisema anashughulikia tatizo la afya ya kiakili. Jesy ameongezea kwamba kuwepo katika bendi hiyo ya kike imempa shinikizo kubwa la kuishi na matarajio makubwa, jambo ambalo limekuwa gumu kwake kulitekeleza. Little Mix imetamba na kibao Sweet Melody.
I hear a lot about sinners. Don't think that I'll be a saint.
Justin Bieber ameungana na kwaya ya wauguzi, madaktari na wafanyikazi wengine wa afya nchini Uingereza kurekodi wimbo mzuri wa Krismasi. Kwaya ya Lewisham na Greenwich wameongeza sauti zao kwenye wimbo wa mwanamuziki huyo wa Holy ili kuupa muundo tofauti. Video ya wimbo Holy imetizamwa zaidi ya mara milioni 93 kwenye mtandao wa YouTube.
The way you hold me, hold me, hold me, hold me, hold me, feel so holy. I don't do well with
Hii ni Global Newsbeat.
BBC.
Oh, pole, nilikuwa naimba. Popote pale ulipo, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Roncliffe Odit, mwenzangu ni Caro Robi. Sasa Robi, umesikia kuhusu ubani au manemane?
Mane mane. Mane mane si zile nyama zokuwa zikiangushwa sijui kutoka mbinguni, Waisraeli wakila wakitoka Misri, ama sizo hizo?
Kumbe kidogo Biblia yako ina walakini.
Ina kutu. Sizo hizo.
Yale zinaitwa mana. Manemane imetokea.
Oh.
Manemane ni manukato manukato bwana.
Allah. Marashi marashi. Si nyama nyama hivi za kula jangwani.
Ehe. Wewe una njaa kumbe wewe. Sasa swali ni je, unajua jinsi mafuta hayo yanavyokaa? Na je, unajua mafuta hayo yanapatikana wapi? Mwanahabari wa BBC Biashara Vic Chege na tathmini ya kina katika taarifa inayofuata ya biashara.
Essential oils, mafuta yenye inatolewa kwa plants, mimea tofauti tofauti inaweza produce mafuta. Mostly ni herbs, ni leaves, utapata ni resins, zingine ni gums zinatoka kwa miti ama ni maua pia.
Ni mafuta yaliyo na harufu ya kuvutia na yanazidi kupata umaarufu, lakini wanunuzi wa mafuta haya spesheli ni nani?
Customers wengi wetu sana sana ni watu wako more aware about na lifestyle zao. Pata kuna watu wanazitumia kwa massage, wengine wana diffuse juu ya harufu peke yake, wengine wanatumia hata kufukuza insects, bugs, ama unatumia kwa ngozi. Zinatumika pia kwa products mingi. Most of zile products uko nazo kwa nyumba utapata kama hata air freshener, masabuni, products mingi sana inatumia hiyo essential oil.
Mwaka wa 2015, baraza linalonadi bidhaa nje ya nchi Export Promotional Council lilikadiria kuwa soko la mafuta spesheli nchini Kenya lilikuwa na thamani za dola za Kimarekani milioni 90. Je, kampuni ya Agar Inayokusanya malighafi ya kutengeneza mafuta haya spesheli inatathmini vipi soko hilo?
Kama hapa Kenya watu wamekuwa waki learn more and more about it. Na tuna enjoyingi sana kukuja even to the public na kuwaambia hata wenye hawajui.
Mji wa Marsabit ulioko umbali wa kama kilomita 530 kutoka Nairobi ni mojawapo ya sehemu kunapopatikana malighafi inayotengenezwa mafuta spesheli. Wengi wa wakazi wa sehemu hiyo ni wafugaji, lakini siku hizi baadhi yao wameanza kujishughulisha na biashara ya ukusanyaji na uuzaji wa malighafi ya kutengeneza mafuta spesheli. Mafuta spesheli hutumiwa kwa kila kitu kutoka kwa chakula cha nywele hadi kufanya nguo zinukie vizuri. Kufikisha bidhaa hizi kwa wateja inachukua uratibu mwingi. Hapa ndipo Kevin Abishai, meneja wa eneo wa Agar, anaingilia. Yeye huunganisha kampuni na jamii.
Sisi tunawapatia soko ya hizi gudi yenye wanasanya kutoka kwa misitu, alafu tunawafunza. Hii mafunzo ndio inawasaidia kwenda huko kwa msitu kukusanya mingi zaidi. Kitambo tulikuwa tunaona ile kiwango walikuwa nasanya kutoka kwa msitu ilikuwa kidogo.
Agar ni mojawapo ya kampuni za kwanza za kibinafsi kuhusika na biashara hii. Tomaso Ivermenini ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Agar. Ni nini kinachohitajika kufanikisha biashara kama hii?
Well, I was about to say determination, that will not be enough. You need to be over-prepared.
Kingine nilichotaka kusema ni ukakamavu, lakini hilo pekee halitoshi.
You need to do your homework, you need to know the territory.
Unahitaji maandalizi ya juu, unahitaji kufanya utafiti wako vyema, unahitaji kulijua vizuri eneo husika.
Even ethnic groups here, there is not just one. One is different than the other. Really do your homework. Just know what your turf is.
Unahitaji pia kujua kuna aina mbalimbali ya makabila yanayoishi hapa na huenda moja ni tofauti na nyingine.
Be prepared before you enter such a sector, because where we are, this takes a lot of care.
Kingine ni kuwasikiliza wakazi wa eneo husika, maana wanaufahamu zaidi. Ni wazawa wa hapa na sisi ni wageni.
Now, the tip number two, again, connected to the territory.
Japokuwa tunawapa fursa, wao ndio wenye ujuzi.
Listen to the locals. They know better than you. They were born here. Tip number three is more of a warning, really. Again, connected to where frankincense trees are.
La tatu ni onyo. Kufanya kazi katika sekta hii sio rahisi.
Field is tough.
Shughuli mbalimbali zinahitaji mipango na kuna safari ndefu.
Activities needs a lot of coordination. And
Mazingira ni magumu na unahitaji kuwa tayari kuzeeka mapema.
just make sure that you understand that long trips, it's a tough environment, and be ready to age not so gracefully.
Sikuwa na mvi hivi nilipoanza.
I didn't have this many white hair when I started.
Nam, tukiachana na hayo ya biashara, sasa Uganda, hatimaye mgombea urais wa upinzani Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine amefika mbele ya tume ya uchaguzi nchini Uganda baada ya kukosa kufika hapo jana. Bobi Wine wa chama cha NUP anatuhumiwa na tume ya uchaguzi kwa kuvunja kanuni za kudhibiti virusi vya korona wakati wa kampeni zake. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Mgombea wa kiti cha urais nchini Uganda kupitia chama cha NUP, Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine, amewasili katika ofisi za tume ya uchaguzi leo asubuhi mjini Kampala, akiwa ameambatana na viongozi wengine wa chama pamoja na wanasheria wake katika mkutano wa faragha ambao hawakuruhusu waandishi habari kuingia ndani, huku sehemu hiyo ikiwa imezingirwa na ulinzi mkali wa jeshi pamoja na polisi. Kyagulanyi anatuhumiwa na tume ya uchaguzi kwa kuvunja kanuni za wataalamu wa afya za kudhibiti kusambaa virusi vya korona kutokana na mikutano yake ya kampeni ambayo imeshuhudiwa na tume ya uchaguzi katika vyombo vya habari ikiwa na mikusanyiko mikubwa ya watu badala ya watu 200 wanaotakiwa. Kyagulanyi amekanusha madai hayo kama alivyofahamisha mkutano wa waandishi habari baada ya kutoka humo.
We had been invited for the purported flaunting of the COVID-19 regulations, which we put to him that those were wrongful accusations.
Tumeitwa na tume ya uchaguzi kwa tuhuma za kusambaza virusi vya COVID-19, tuhuma ambazo sio za kweli.
I reminded the chairperson of the Electoral Commission that when we were illegally blocked from consultations, there was no COVID-19.
Tumekana. Nimemkumbusha mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kwamba kuna wakati tulipozuiliwa kabla ya janga la korona, wakati tulipokubaliwa na tume.
He called out on the Electoral Commission on the clear double standards.
Nimemfahamisha mwenyekiti wa tume kwamba wako kimya wakati sisi tunanyanyaswa na vyombo vya usalama, kwani wanaegemea upande mmoja.
Actually, I told the chairperson of the Electoral Commission that we have come to the conclusion that the Electoral Commission is not only silent, it is not only silent about the illegal and high-handed behavior of the police and other security agencies.
Msemaji wa tume ya uchaguzi Paul Bukenya amefahamisha vyombo vya habari waliofikia katika mkutano huo na Bobi Wine.
It was a good discussion. Both sides sharing their issues and are going on way forward.
Umekuwa mkutano mzuri, pande zote mbili zikitoa changamoto zao, na tunakwenda kuhakikisha kwamba wagombea wa kiti cha urais wanafanya kampeni zao kufuata sheria zinazotakiwa na kanuni walizopewa.
We are going to ensure that we work to ensure that the candidates conduct themselves in accordance with the law and comply with guidelines. But we're also going to engage with the security to handle some of the issues that have been brought to our attention.
Pia tunakwenda kufanya mkutano na vyombo vya usalama kufuatia malalamiko waliotuletea.
To handle some of the issues that have been brought to our attention.
Bobi Wine ameendelea kulalamikia vyombo vya usalama kwa kumzuia kufanya mikutano yake ya kampeni zaidi ya wilaya 18 tangu kuanza kampeni za uchaguzi mnamo tarehe 9 mwezi wa Novemba mwaka huu.
Na tume ya uchaguzi imeahidi kulishughulikia swala hilo licha ya Kyagulanyi kuwa na mashaka na tume ya uchaguzi.
They promised us that they are going to engage the police.
Kwa mara nyingine wametuahidi kuzungumza na vyombo vya usalama. Wametuahidi wanakwenda kuzungumza na jeshi la polisi. Hizi ni ahadi walizokuwa wanatupatia bila kuwa na mafanikio yoyote.
Has been giving us but not coming clean to them.
Robert Kyagulanyi akufanya mikutano yake ya kampeni kufuatia kuchelewa kwenye tume ya uchaguzi. Hivyo anatarajiwa kuanza kampeni zake za uchaguzi hapo kesho magharibi mwa Uganda. Rais Yoweri Museveni wa chama tawala cha NRM ameendelea na kampeni zake wilaya ya Kasese leo baada ya kutoka wilaya ya Rukungiri alikofahamisha mkutano wa viongozi wa chama cha NRM wilayani humo kwamba kwa muda huu hakuna mtu wa kumwachia utawala au wote wanaopigania kiti cha urais hawafai, akiwemo Dr. Kizza Besigye, Jenerali Mugisha Muntu na Jenerali Henry Tumukunde waliokuwa maswaiba wake katika vita vya kuondoa utawala uliokuwepo miaka ya 82. Isaac Mena, DIRA YA DUNIA, BBC, Kampala.
Mumena anaturipotia kutoka Kampala. Kumbuka uchaguzi mkuu nchini Uganda unatarajiwa baadaye mwakani tarehe 14 ya mwezi Januari, na mpaka sasa kila mtu anajiuliza hali itakuwaje, lakini kama ulivyosikia, tume ya uchaguzi inasema kwamba iko katika udhibiti wa hali yote nchini Uganda.
Tukiwakumbushia wasikilizaji wetu pia taarifa hiyo kama imekupita ama unataka kuisoma kwa kina, iko kwenye mtandao wetu bbcswahili.com, ambako Museveni auliza hata nikiondoka nani ataweza kuliongoza taifa hili? Rais huyo wa Uganda. Hapo ndo taarifa kuu katika mtandao wetu. Tukigeukia sasa ukurasa wa Facebook, Mbaga Karimu wa Mbezi, Dar es Salaam, Tanzania, BBC nawapata kwa utuo maridadi kabisa katika matangazo yenu ya jioni hii. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi pamoja na Athmani Mgisa Simba Damu. Isaya Sambo Mpenda Amani Tanzania anasema korona, hebu acha danganya danganya, tuna magonjwa mengine. Ni maoni yako hayo Isaya Sambo, lakini sisi tunafuata yale wanasayansi wanayoamini kuhusiana na virusi hivi vya korona. Frank Shiku Mpenda Kachumbari, mkazi wa Kahama Shinyanga Tanzania, anasema hivyo wa Bokoharam nani aliyewaroga?
Mpenda kachumbari. Tusonge mbele sasa. Benki Kuu ya Malawi imesema imetumia dola milioni 19 kubadilisha noti zilizoharibika mwaka huu na kuongeza kuwa watu wanapaswa kuhimizwa kutumia mfumo wa malipo ya kielektroniki ili kupunguza noti kuchakaa haraka. Mwandishi wa BBC Nomsa Maseko alikuwa Malawi kutaka kujua nini kinafanya noti nchini humo kuchakaa haraka. Taarifa yake inasimuliwa na Fatma Abdullah.
Nanga livi limatsikira limagwisa zikwanje mukanagundisa ndinuyo
Soko lenye shughuli nyingi katika jiji hili la Lilongwe nchini Malawi. Bidhaa za kila aina zinauzwa hapa: chakula, spea za magari, mifagio, wanyama wanaofugwa nyumbani, chochote kile unachoweza kufikiria kinauzwa hapa. Kwa wastani, noti moja ya benki inaweza kutumiwa na watu tofauti mara kadhaa.
Anthu ali mbuyo ndeti mampomontha munthu amene amati dzibwera mbuyo mukanagundisa ndinuyo anthu ali mbuyo ndeti mampomontha munthu amene amati dzibwera mbuyo.
Chukulia mfano noti ya kwacha 50 ikipitishwa katikati ya watu wengi, inakunjwa na kuweka mifukoni, inadondoshwa chini, inakunjwa na kuweka kwenye mikoba au inawekwa kwenye waleti au eneo lenye unyevunyevu. Inafika wakati noti hiyo lazima inachakaa, na katika nchi ambayo pesa inachukuliwa kama mfalme, ni vigumu sana noti hiyo kudumu kwa muda mrefu.
Kuti mufuna.
Howard Levison ni mchuuzi katika soko hili. Anauza samaki, mafuta na bidhaa za kuoka mikate na keki.
Ninatengeneza pesa kati ya kwacha 1500 na 2000 kila siku, na ninatumia pesa hizo kwenda kununua bidhaa zaidi. Huwa napeleka pesa zangu benki mara nyingi kadiri niwezavyo, lakini nikiwa hapa sokoni ninaweka pesa zangu katika eneo salama ili kulinda isiharibike. Ninahitaji pia kuzitia pesa zangu mfukoni wakati nipo sokoni ili kuzihifadhi na baadaye nizipeleke benki.
Benki ya Hifadhi ya Malawi inataka shughuli nyingi za pesa zifanyike kwa njia ya kielektroniki, na Malawi inafuata nyayo za nchi kama Kenya na Zimbabwe ambapo utumiaji wa huduma za pesa za kupitia simu benki inakuwa kwa haraka. Kenya ina huduma ya M-Pesa na Malawi ina Airtel Money na Mpamba ambayo Inamaanisha mtaji katika lugha ya Chichewa ya hapa. Takriban watu milioni 5 nchini Malawi sasa wanatumia huduma za simu benki, na kutokana na janga la COVID-19 watu wengi waliongezeka kidogo, kwani watu walikuwa wanatekeleza agizo la kusalia nyumbani. Watoa huduma za M-Pesa wako kila mahali hapa Lilongwe na wamekaa chini ya miamvuli ya kijani na nyekundu wakitoa huduma kwa wateja wao.
My name is Polycarp Ndekana. I'm the director for Airtel Money Malawi. I think the business is steadily growing through time, and we're seeing consistent growth month on month, year on year, as more people are getting growth.
Naitwa Polycarp Ndekana, mkurugenzi wa Airtel Money. Biashara inakuwa kwa kasi, tunaona mfululizo ukuaji wa mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka.
And I think we are reaching out now to the intended targets that we've always been looking to bring in financial services closer to the people.
Watu wengi wanatumia bidhaa na huduma zetu, lakini imekuwa safari ya kuwabadilisha watu. Pesa za mkononi huleta imani kwamba nipo na nimepata.
No, cash brought the belief that I am there, I've got it.
Unawapa huduma kwa njia ya digitali, lazima usadikishe kwamba chochote unacho kwenye simu yako na ni kitu ambacho kinakubalika kimwili.
Now, when you're giving it to them in a digital way, you have to not also convince them whatever you have on your phone is something that's, it's physically, it's acceptable.
Changamoto zaidi kwa serikali ya Malawi ni ukweli kwamba zaidi ya asilimia 50 ya idadi ya watu wa Malawi hawana huduma rasmi za kibenki na wanatarajia kubadilisha hili. Lakini kwa sasa katika masoko yenye shughuli nyingi nchini Malawi, noti za benki kuendelea kutumika kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, kutoka kwa eneo bora hadi chakavu. Na wakati mwingine serikali ya Malawi inatarajia watu wengi wataelewa na kukumbatia suluhisho za simu benki. Fatima Abdallah, BBC.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu jioni hii, serikali ya Kenya yaunda kamati maalum kujaribu kutatua mzozo baina yake na Somalia baada ya mahusiano ya nchi hizo mbili kuzorota. Kiongozi wa Boko Haram adai wanamgambo wake ndio waliowateka nyara zaidi ya watoto 300 katika jimbo la Katsina nchini Nigeria. Na sasa ni rasmi kuwa Joe Biden ndiye rais ajaye wa Marekani baada ya wajumbe maalum kumthibitisha kama rais wa Marekani.
Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, haya ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya mubashara katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Ukifika pale unaweza kupata taarifa hizi pamoja na taarifa nyingine. Kuna video maridadi sana hii leo, watu wanaitizama sana, kuhusiana na twiga wanavyosafirishwa kwenye boti aina ya kipekee. Wanahamishwa twiga. Ushaona twiga, unajua ni mnyama mrefu sana Robi. Mnyama mrefu. Sasa wakati mwingine unashindwa ili mtu lirefu hivi unalibeba vipi?
Umeshamuita mtu mwishowe. Ishakuwa wanasafirishwa na boti maalum, utakosaje kuwaita watu hawa?
Bwana we, katizame video hiyo ujue jinsi wanavyosafirishwa kutoka eneo moja hadi nyingine katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Lakini sasa tusonge mbele na serikali ya Afrika Kusini imetangaza vikwazo vipya ili kudhibiti maambukizi yanayoongezeka ya virusi vya korona. Hayo yanajiri wakati kisa cha kwanza cha ugonjwa wa korona kwa wanyamapori kikiripotiwa nchini Marekani. Faith Sudi huyu hapa na mkusanyiko wa taarifa za korona kutoka maeneo mbalimbali kote duniani.
Rais Cyril Ramaphosa anasema ongezeko la maambukizi limeibua wasiwasi, huku akitangaza mpango wa kufunga fukwe na mikusanyiko ya watu katika msimu huu wa sikukuu. Hata hivyo, vijana wamelaumiwa kusababisha maambukizi mapya kutokana na sherehe zao za ulevi. Rais huyo amesema kwamba zaidi ya vijana 1,000 wamepata maambukizi ya korona siku moja baada ya sherehe ufukweni. Kutokana na hili, ameamuru fukwe zote katika majimbo tofauti kufungwa isipokuwa zilizo mjini Cape Town. Pia sheria ya kutotoka nje itatekelezwa kuanzia saa 11 usiku hadi saa 4 asubuhi. Idadi ya watu kwenye sherehe za ndani ya nyumba imepunguzwa hadi 100, huku zile za nje watu 250 tu ndio watakaoruhusiwa. Mikusanyiko yote baada ya mazishi imepigwa marufuku, huku pombe ikitarajiwa kuuzwa kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 12 jioni. Hata hivyo, ameonya kwamba huenda maambukizi mapya yakasababisha vifo vya watu wengi ikiwa watu hawatawajibika. Kwingineko, kiini kipya cha virusi vya korona kimepatikana kukua kwa haraka katika maeneo kadhaa Uingereza. Akihutubia bunge, katibu wa afya Matt Hancock amesema kwamba maambukizi mapya yanayosababishwa na kiini hicho yamerekodiwa katika maeneo karibu 60. Matt ameongeza kuwa tayari shirika la afya duniani limearifiwa na wanasayansi Uingereza wameanza kukichunguza. Kufikia sasa bado haijabainiwa iwapo kiini hicho kinasababisha ugonjwa hatari au kuzuia chanjo kufanya kazi.
Mkuu wa afya wa Uingereza Profesa Chris Whitty amesema kwamba njia inayotumiwa sasa kupima virusi hivyo ina uwezo wa kutambua kiini hicho ambacho katika wiki chache zilizopita kimeonekana kukithiri katika jimbo la Kent na mitaa ya karibu. Mabadiliko hayo katika kiini yamehusishwa na ongezeko la madini ya protini kwenye virusi ambayo husaidia kuambukiza seli za mwili na ambayo hutumiwa kutengeneza chanjo. Na huko Marekani, kisa cha kwanza cha ugonjwa wa korona kwa wanyamapori kimeripotiwa. Idara ya kilimo ya Marekani USDA imesema kwamba mnyama huyo anayefanana na fuko kwa jina lake Mink amepatikana na maambukizi katika shamba moja kwenye jimbo la Utah. Mkurupuko wa maambukizi ya korona katika mashamba yanayowafuga wanyama wenye manyoya yamesababisha vifo vya maelfu ya wanyama na kuwaacha wakulima wengi bila budi ila kuwachinja wanyama hao kote Ulaya. Hata hivyo, idara hiyo imesema kwamba wanyamapori wengine waliopimwa hawakupatikana na maambukizi.
Naam, hayo ni masuala ya korona, lakini tukiangazia mengine baada ya kuingia kwenye uchumi wa kati mwaka huu, Tanzania sasa inakusudia kuwekeza kwenye uchumi wa kidijitali kufuatia ongezeko kubwa la matumizi ya teknolojia ya mawasiliano. Kwa sasa nchi hiyo ina watumiaji wa simu zaidi ya milioni 49, huku zaidi ya nusu ya idadi ya Watanzania karibu watu milioni 30 wakitumia internet. Kufikia malengo yake, tayari nchi hiyo imeunda kwa mara ya kwanza wizara maalum ya mawasiliano na teknolojia ya habari, na kitengo cha Amka na BBC kilizungumza na waziri wa wizara hiyo mpya Faustin Ndugulile kuhusu dhamira hiyo nchi ya Tanzania.
Sisi kama serikali ilikuja na ilani ambayo imeainisha kwa kina sana kwamba itatoa msukumo mkubwa sana katika matumizi ya TEHAMA na kujenga uchumi wa kidijitali na kutaka kuona kwamba TEHAMA inachangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa, lakini TEHAMA nayo inachangia katika kuchagiza maendeleo ya wananchi na kurahisisha utoaji wa huduma za serikali. Sasa hivi unaweza kaona biashara wanaita za e-commerce nazo zimekuwa kubwa sana. Kwa hiyo lazima na sisi kama serikali tuweke mifumo wezeshi wa serikali kuweza kutoa huduma, lakini vile vile na jamii na sekta binafsi nazo ziweze kuchangia katika uchumi wetu kwa kupitia mifumo hii ya TEHAMA.
Sasa hayo ni mazuri ya teknolojia. Sasa inaelezwa wazi teknolojia ni muuaji wa ajira. Kazi ya watu 100 inaweza kufanywa na mashine moja tu. Kwa hali ilivyo, ajira bado ni tatizo nchini Tanzania. Unawekaje uzani kwenye hilo?
Ni lazima sasa tuendelee kuwekeza na kuhakikisha kwamba moja, tujaribu kuangalia upya mambo mbalimbali kuhusiana na elimu yetu ambayo lazima tuiangalie sasa iweze kutoa watu ambao wanaweza kwenda kujiajiri. Hilo la kwanza. Lakini pili, kuhakikisha kwamba nao tunajengea uwezo katika masuala ya TEHAMA katika elimu yetu, ili na watu waweze kuweza kusoma mambo ambayo wanayasoma, lakini waweze kutumia TEHAMA katika kujiajiri na katika kufanya kazi zao.
Unadhani ni nini hasa zitakuwa changamoto mtakazokabiliana nazo kufikia malengo yanayotarajiwa na pengine ni kwa namna gani mtaweza kutatua?
Kubwa tu ni kuongeza wigo tu. Tanzania kama nchi tunafanya vizuri sana. Ukiangalia sasa hivi watu ambao wana simu za mkononi wanafika karibia milioni 49.5. Ukiangalia matumizi ya internet sasa hivi ni watu takriban zaidi ya milioni 30 wanatumia internet. Kwa hiyo sisi kama nchi tuko katika hatua nzuri. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba hii huduma tunaisambaza kutoka sehemu kubwa za mjini ambapo tupo kwenda katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuangalia wigo mpana katika watoaji wa huduma za afya kutumia TEHAMA, utoaji elimu kutumia TEHAMA, masuala ya kilimo, huduma za maji na sekta zote. Kwa hiyo ninaposema kwamba wizara hii itakuwa ni mtambuka, tunamaanisha.
Naam.
Faustin Ndugulile hapo akiongea na wenzetu wa Amka na BBC kuhusiana na wizara hiyo mpya ya teknolojia ya habari nchini Tanzania. Tusalie katika masala hayo hayo, na sasa asasi za kiraia nchini Uganda zimeitaka serikali ya Uganda kutoa ushahidi kuthibitisha kuwa baadhi ya mashirika yanayodhamini shughuli za kwamba kuna baadhi ya mashirika yanayodhamini shughuli za makundi ya kigaidi nchini humo. Hii ni baada ya kitengo cha ujasusi kinachoshughulikia usafirishaji na matumizi ya fedha nchini humo kutaja asasi moja ya National Uganda Women Network kufadhili makundi ya kigaidi. Isaac Mumena Na taarifa hiyo kwa ukamili.
Kwa pamoja, asasi za kiraia nchini Uganda katika mkutano wao na waandishi habari mjini Kampala wamelaani vikali tuhuma hizo zisizokuwa na ushahidi, kwani serikali imewahi kufunga baadhi ya asasi hizo bila kuwa na ushahidi, kama anavyoelezea mkurugenzi wa Great Lake Institute Bwana Tumushabe.
If you say that an organization is financing terrorism activities and its leaders are free on the street, then you must be putting the people of this country in danger because you have terrorists walking around the street.
Kama unasema viongozi wa asasi hizo wanadhamini shughuli za makundi ya kigaidi na viongozi wake wako huru mitaani, ina maana unaliweka taifa hili kwenye mazingira hatari, kwani viongozi wa makundi ya kigaidi wanatembea mitaani.
I think there is a profound incompetence on the part of the government and its agencies that they can come up with these kinds of allegations as serious as they are, and they still want to be running government.
Ukweli sielewi. Nafikiri kuna matatizo katika vikosi vya intelijensia na serikali kutoa tuhuma nzito kama hizo kwa sababu bado wanataka kuendelea kuiongoza serikali. Hivi vitisho vya serikali kuvamia ofisi zetu na kufunga akaunti zetu za benki haziwezi kuvunja nguvu za kufanya kazi zetu.
These temporary disruptions that the regime subject us to by raiding our offices, freezing our accounts.
Tutaendelea kama asasi za kiraia.
That's what we are supposed to do as civic competent citizens.
Kulingana na barua iliyoandikwa mnamo tarehe 10 mwezi huu wa Desemba mwaka 2020, kitengo cha ujasusi kijulikanacho kama Financial Intelligence Authority kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kumjulisha kufungwa kwa akaunti za mashirika hayo mawili kwa kudhamini shughuli za makundi ya ugaidi. Barua hiyo imeonyesha akaunti 10 za NGO Forum na akaunti 10 za UNETA katika benki mbalimbali nchini Uganda zimefungwa. Mkurugenzi mkuu wa Women Democracy Network Bi Peri Alitua ametaka serikali kufanya uchunguzi badala ya kuwadhalilisha wanawake kwa tuhuma zisizokuwa na msingi.
The Uganda Women's Network is an umbrella organization that
Uganda Women's Network ni asasi ya wanawake. Kama ukishambulia UWONET ni sawa umeshambulia wanawake. Inatushirikisha sisi kushiriki katika uchaguzi, sio kugombea, hata kuwafundisha wanawake sehemu mbalimbali ya nchi. Tumekuwa tukishauri wanawake kushiriki katika zoezi hili la uchaguzi. Tumekuwa tukifanya kazi kwa zaidi ya miaka 27 kama shirika la wanawake, na hii imesaidia serikali kujua changamoto zinazowakabili wanawake.
in understanding the issues that affect women and very clear in the governance of this country.
Ofisi ya mkuu wa mashtaka kupitia kwa msemaji wake Irene Nakimbugwe amefahamisha vyombo vya habari wamepokea barua hiyo na sasa ni swala la kitengo cha upelelezi cha polisi CID kufanya upelelezi wake na kama ni kweli watafikishwa mahakamani. Mkurugenzi wa shirika la Chapter 4 ambaye pia ni mwanasheria Nicholas Opio amelaani vikali tuhuma zilizotolewa na serikali kwa vitendo vyao vya wasiwasi wa kisiasa wakati wanaelekea uchaguzi mkuu. Amesema watatumia njia za kisheria kupinga tuhuma hizo na hata mazungumzo na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali.
Naam, hiyo ni ripoti ya Isaac Mumena ambayo Isaya Sambo Mpenda Amani Tanzania kupitia ukurasa wa Facebook anasema Rais Museveni, yani Uganda nzima unataka kusema hakuna mwenye uwezo wa kuongoza Uganda, hawana karama ya kuongoza ama hawana uwezo. Hiyo ilikuwa ni taarifa yake hapo awali. Na vile vile Mudi Mabegi wa Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema mteule wa Marekani, dunia ina matarajio makubwa na yeye itabidi ajitahidi kudhihirishia ulimwengu kweli kwamba Marekani inakubalika. Isa Hassan anasema marais wa Afrika waapishe vijana waongoze nchi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo kabla ya Isa Hassan. Ujumbe uliosoma hapo awali amemzungumzia Joe Biden, rais mteule wa Marekani.
Upi? Huyu Mudi Mabegi ndio.
Naam, lakini kuna maswali mengi ambayo bado yanaulizwa. Kwa mfano, je, Rais Donald Trump bado ana hatua nyingine ama ndio imekwisha baada ya wale wajumbe 302 kupiga kura ya kuthibitisha ushindi wa Trump wa Joe Biden, ndio kuisha ama bado ana nafasi nyingine?
Shatoka. Shatoka hiyo.
Ha?
Ama unaonaje?
Katika ukurasa wetu wa mtandao bbcswahili.com kuna tathmini ya kina sana kuhusiana na taarifa hii. Nini ambacho bado Rais Donald Trump anaweza kufanya kujaribu kuzuia ushindi wa Joe Biden?
Anaweza?
Inasemekana anawezekana, ana uwezo bado wa kurudi mahakamani, lakini taarifa kwa kina sitaki kutajia mimi. Nenda akasome katika mtandao wetu pale, kuna taarifa ya kina kabisa. Swali inauliza, Trump amebaki na mapingamizi gani kisheria? Je, kuna lolote analoweza kufanya? Jibu utalipata pale. Lakini kabla ya kuondoka, Robi, vile vile sasa tuna taarifa ya tanzia kwa wapenzi wa filamu Bongo Movie nchini Tanzania. Msanii mkongwe wa filamu nchini humo Mohamed Funga Funga almaarufu kama Mzee Jengwa amefariki dunia asubuhi ya leo huko Mkuranga mkoani Pwani. Taarifa katika vyombo vya habari nchini Tanzania vinasema Mzee Jengua alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kiharusi. Enzi zake Huyu mzee, mimi najua wewe si mpenzi sana wa Bongo Movie kama mimi, lakini enzi zake marehemu ameigiza kwenye filamu gani unayojua wewe?
Mbona unanisemea?
Si unaona sasa?
Roni, unapenda kuadhirisha wewe jamani.
Filamu inaitwa Babu Hatari, Handsome wa Kijijini.
Unaijua? Unaijua ama ni ile taarifa iliyoandikwa naambia Hirsi wewe mtandaoni?
Filamu inaitwa Kidedea. Kwanza namkumbuka sana mzee Funga Funga katika hii Kidedea.
Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Bila shaka msikilizaji, tunakushukuru sana sana, ikizidi sana huwa ni makosa sana. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo Faith Sudi, fundi wa mitambo Mbarak Abdalla, mwenzangu Ron Clifford, mimi ni Caro Robi. Hadi hapo kesho panapo majaliwa, kwa heri.